Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya wakosefu tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili yetu tunasimama imara kwa kanisa takatifu ya Mungu na umoja wote, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya sisi washemasi wa Kristo wateule na watu wote, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya mtu nchi hii yote na sisi tunaishi kwa imani, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa
Bwana hurumia.
tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa ajili ya
Bwana hurumia.
kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Mzazi Mungu na Bikira daima.
Mzazi Mungu mtakatifu sana, utuokoe.
Maisha yetu ya kutoka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwako ee Bwana.
Yako ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa siku zote hata milele na milele.
Amen. Bwana ndiye Mungu naye amefunuliwa kwetu. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Shukuruni Bwana, alitie jina lake takatifu.
Bwana ndiye Mungu naye amefunuliwa kwetu. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Nyota walinizunguka, kwa jina la Bwana niliwatupilia mbali.
Bwana ndiye Mungu naye amefunuliwa kwetu. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Hili limetoka kwa Bwana, nayo ni ajabu machoni petu.
Bwana ndiye Mungu naye amefunuliwa kwetu. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Uzima usiyekufa ulishuka kifoni na kuangamiza kuzimu kwa mng'aro wa umungu. Ulifufua wafu kuzimuni mwa nchi. Majeshi yote ya mbinguni yalipaza sauti, Kristo Mungu wetu, mpaji wa uhai, utukufu kwako, kuzaliwa kwako Kristo Mungu wetu, kulileta ulimwengu ni nuru ya ujuzi, maana kwao wenye kuabudu nyota walifundishwa na nyota kukusujudu wewe jua la haki, na kukujua machweo kutoka juu. Utukufu kwako ee Bwana. Bwana hurumia. Bwana hurumia. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Kwako ee Bwana.
Zilizo haki zako. Kusanyiko la malaika listaajabu kuona ukienda mbio katika wafu na kuharibu nguvu ya kifo. Ee Mwokozi, ukakuwa pamoja nawe, ukawapa ulimwengu wote wa kuzimu. Ee Bwana wahimidiwa, unifundishe zilizo haki zako. Enyi binti wanafunzi, kwa nini mnachanganya machozi na manukato kwa huzuni? Malaika aliyepita kaburini aliwaambia wanawake walileta manukato, tazameni kaburi na kwa Mwokozi amefufuka shimoni. Ee Bwana wahimidiwa, unifundishe zilizo haki zako. Alfajiri mapema na
Walileta manukato wakijiandaa
kaburini pako. Ee Bwana, kuomboleza,
Lakini malaika aliwajia na
kuambia wakati wa ulimwengu umekwisha, ila basi mtuma habari ya ufufuo. Ee Bwana wahimidiwa, unifundishe zilizo haki zako. Wanawake walioleta manukato ya kuja nayo kaburini pako, Ee Mwokozi, walisikia malaika akiongea kwa sauti ya nguvu, kwa nini mwatanalia katika wafu? Kwa kuwa ni Mungu amefufuka shimoni.
Utukufu kwa Baba
Na Mwana na Roho Mtakatifu, tunamshukuru Baba na Mwana wake na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu asili moja. Kipaza sauti pamoja na wazazi kusema: Mtakatifu, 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 wewe Bwana, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amen. Ee Bikira ukimzaa mpaji wa uhai, ulimkomboa na dhambi na ulimpa Eva furaha badala ya huzuni, naye alipata mwili nawe, ndiye Mungu na binadamu, amewarudisha katika uzima wale walio angukia. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu kwako ee Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu kwako ee Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu kwako ee Bwana.
Kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Uhifadhi Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia.
Ujasiri na tuweze kushinda wote. Baba yetu mzazi Mungu na daima.
Mzazi Mungu mtakatifu sana, utuokoe.
Hata maisha yetu pia kuiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwako ee Bwana.
Wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na hata milele na milele.
Amen. Kwako hii. Malaika aliyemetameta aliwashtua wanawake walileta maramu kaburini kwa maneno yake akiwafariji akiwaambia, kwa nini mnamtafuta yeye aliye hai katika wafu? Amefufuka akafanya makaburi kuwa tupu. Jueni kwamba yeye yuko sawa daima na akabadilisha kuoza kuwa kutokuoza. Tukuzeni Mungu, matendo yake yatisha kama nini?
Kwa kuwa alikiokoa kizazi cha watu. Wewe ndiye uliyetoa mateka wa Sayuni toka Babylon. Nivute neno toka katika tamaa mbaya na kunipa uzima. Wanaopanda katika machozi ya kimungu watavuna masuke katika furaha ya uzima milele. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amina. Kama katika Baba na Mwana katika Roho Mtakatifu, pia zawadi zote nzuri za angaza, na katika yeye viumbe vyote vina uzima na mwendo. Kama katika Baba na Mwana na katika Roho Mtakatifu, pia zawadi zote nzuri za angaza, na katika yeye viumbe vyote vina uzima na mwendo.
Tena na tena kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Kwa neema yako.
Bwana hurumia. Mzazi Mungu mtakatifu sana, utuokoe. Kwako ee Bwana.
Sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen. Kontakio. Leo Bikira anakuja kwenye hori kumzaa neno bila mwanzo. Jipeni moyo ulimwengu wote, tukuzeni malaika na wachungaji wote, ambaye alitaka kufanyika na kuonekana mwana mchanga, Mungu kabla ya milele. Leo Daudi mwenye Mungu amejazwa furaha, na Yosefu pamoja na Yakobo wanatoa sifa, wanafurahi kwa sababu wamepokea taji, kwa kuwa walikuwa jamaa wa Kristo. Wanamtukuza yeye aliyezaliwa duniani kwa namna isiyoelezeka, na wanapaza sauti, ee rehema, waokoe wale wanaokutukuza. Sinaktario. Leo Juma Bwana, baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, tunawakumbuka watakatifu watoto wachanga 14,000 wa Bethlehem waliouawa na Mfalme Herode. Pia tunamkumbuka baba yetu Mtakatifu Markelo, mtawa wa karne ya 5. Pia tunamkumbuka baba yetu Mtakatifu Thadayo, mtawa muungama wa karne ya 9. Pia tunamkumbuka Mtakatifu Athenodoro, mtawa. Pia tunamkumbuka Mtakatifu Benyamini, mtawa. Pia tunamkumbuka baba yetu Mtakatifu George, askofu wa Nikomedia, mtungaji wa nyimbo. Pia leo Juma Bwana, baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, tunamkumbuka mtume Nabii Daudi mfalme, Yosefu mwenye haki, mchumba wa Bikira Maria mzazi Mungu, na tunamkumbuka Yakobo ndugu yake Yesu Kristo. Kwa maombi matakatifu ya watakatifu wako, e Mungu, tuhurumie na utuokoe. Amen. Kristo anazaliwa, mtukuzeni yeye. Kristo hujatoka mbinguni, nendeni mkakutane naye. Kristo duniani mwinuliwe, mwimbieni Bwana dunia yote, na msifuni yeye kwa furaha. Enyi watu, kwa kuwa ametukuzwa katika siku hizi za mwisho. Mwana pekee wa Baba, kabla ya nyakati zote, aliyechukua mwili toka kwa Bikira bila mbegu. Kristo Mungu wetu tumshangilie, wewe ambaye umeinua pembe yetu, E Bwana mtakatifu. Shina la mizizi ya Yese, na ua umechanua e Kristo, kutoka kwake Bikira, kutoka katika kivuli cha mlima wenye misitu, ulikuja ukachukua mwili kutoka kwake bila mume. Wewe usiye na mwili pia Mungu, utukufu kwa weza wako ee Bwana. Ee Mungu wa amani, Baba wa huruma, ulitutumia.
Mjumbe wako kutujalia amani kwa uamuzi wako mkubwa. Kwa hiyo tukiongozwa kwa nuru ya maarifa ya Mungu, tunaamka mapema na kukutukuza wewe, ewe mpenda wanadamu. Hayawani wa baharini alisema Yona kutoka katika vilindi vya tumbo lake, kama ilivyompokea. Tena wakati neno alipokuja kukaa ndani ya bikira na kupata mwili, alizaliwa na kumhifadhi bila kumharibu. Hakuwa na badiliko lolote alipopata mwili. Alimweka mama yake huru bila madhara, kwa sababu vijana watatu walikuwa pamoja kwa unyenyekevu, walikemea amri ya waasi. Ovyo la moto walikuwa hawaogopi, bali walisimama katikati ya moto na wakiimba, Ee Mungu wa baba zetu, wewe ubarikiwe. Tunaimba, tunabariki, tunamwabudu Bwana. Tanuru ilifunikwa na unyevunyevu, kwa umande ilikuwa taswira ya ajabu zaidi ya kiasili, kwa kuwa haikuwachoma vijana ambao iliwapokea kama moto wa Mungu haukuteketeza tumbo la Bikira Maria ulipoingia. Kwa hiyo tuimbe na kumsifu, viumbe vyote barikini Bwana na kumwinua yeye katika nyakati zote. Bwana hurumia. Nami kila mwenye pumzi na msifu Bwana, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, na msifu Bwana, kila mwenye Nakusifu kustahilishe kusikiliza Injili takatifu.
Pumzi. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia.
Daima tusikilize Injili takatifu, amani kwa wote.
Na iwe rohoni mwako.
Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mwinjilisti Luka, tusikilize.
Utukufu kwako Ee Bwana, utukufu kwako.
Lakini Petro alitoka kaenda mlimani kaburini. Alipoinama kuangalia ndani ya aliona mtu sana, akarudi nyumbani huku akiwa anashangaa juu ya yaliyotokea. Siku hiyo hiyo wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya yale yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Walimwona kwa macho, lakini hawakumtambua. Akawauliza, mnazungumza nini huku mnatembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, Yerusalemu ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Naye akawajibu, mambo gani? Wao wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti. Yeye alikuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wetu walimtoa hukumiwe kufa, wakamsulubisha, lakini sisi tulitumaini kwamba yeye ndiye angekomboa Israeli. Zaidi ya yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotendeka. Tena wanawake wengine wa kwetu wametushtua, walikwenda kaburini mapema asubuhi wasiukute mwili wake, wakarudi wakasema kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba alikuwa hai. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale waliyosema hao wanawake, ila yeye hawakumwona. Kisha Yesu akawaambia, mbona mna upumbavu kiasi hicho na mioyo yenu mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa na hivyo aingie katika utukufu wake? Akawafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Mose hadi manabii wote. Walipokaribia kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari, lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile wakarudi Yerusalemu, wakawakuta pale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika, wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi walivyomtambua katika kumega mkate.
Utukufu kwako ewe Bwana, utukufu kwako. Tukiwa tumeona ufufuo wake Kristo, tumsujudu Yesu Bwana mtakatifu aliye pekee bila dhambi. Tunasujudu msalaba wake Kristo, na tena tunasifu na kutukuza ufufuo wako mtakatifu, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu, tunakujua pekee, hatumjui mwingine. Jina lako tunalita, njooni nyinyi waumini wote, tusujudu ufufuo mtakatifu wa Kristo, kwa kuwa kwa msalaba furaha imefikia dunia yote. Tumhimidi Bwana siku zote, tunasifu ufufuo wake, kwa sababu alivumilia msalaba kwa ajili yetu, aliangamiza kifo kwa kifo chake. Ee Mungu nirehemu sasa na fadhili zako, kwa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimefanya makosa Yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi nalikuwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendeza yaliyo moyoni, na utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo na nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye upya na shangwe, mifupa iliyokonda ifurahi. Usije usahau dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi, unifanye huru kutulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitafundisha kusaidia zako
Na wenye dhambi wataelekea.
kwako.
Mungu wangu.
Wokovu wangu, uniponye damu za watu, na miovu taifa haki yako. Ee Bwana, nipe midomo yangu, na kinywa kitazinena sifa zako. Maana upendezwa na dhabihu ningeitoa, wewe ulisema sadaka kutekelezwa. Dhabihu za Mungu uliovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu hautaudharau. Uitende kazi kwa ardhi yako, utende kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa maombi ya mitume ila imufute wingi wa dhambi zangu sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Kwa maombi ya mzazi Mungu ila imufute wa dhambi zangu. Ee Mungu nirehemu, sasa wana fadhili zako, iacha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kristo amefufuka toka kaburini, kama alivyosema, ametugawia uzima wa milele na huruma.
Ee Mungu wa huruma, tunakuomba itulize kwa kugawia yako na rehema kwa matendo ya Kristo Orthodoksi kwa kutoka kwa maombi ya Maria Bikira kwa sina Roho na Bikira daima, kwa nguvu ya msalaba mheshimiwa na mwishaji kwa Kristo majeshi heshimiwa mbinguni ya Serafi, kwa maombi ya Yohana Mtakatifu na kadhalika na mheshimiwa ya mitume watakatifu watukuzwa sifiwa ya mababa wetu watakatifu na askofu daima Baba Askofu Yohana Petro Athanasi na Petro Yohana Mwalimwa wa Alexandria, Nikolao Binafsi na Askofu wa Mbinguni na watenda miujiza ya mashahidi watakatifu watukuzwa jina la Yesu ya mababa watawi wa Mungu ya mashahidi watakatifu watukuzwa.
Mashahidi wetu wakubwa na baba wetu atuombee Mungu. Antoni Mkuu kwa saba alikuwa wake kwa vile mtumwa Pelaso Musa Ethiopia aliingishwa mibaoni, watakatifu na wenye haki wa kinara Baba Mungu. Naye watakatifu na Mungu siku ya leo, Mtakatifu Tabitha Yosefu mchumba wake Maria na makumbuko yake Yesu na watakatifu na wa Bethlehem waliouawa na Herode. Watu watakatifu wako wote tunakusihi Bwana uliye yako kwenye ulimwengu wa tusiteswe kwenye dhambi, kwa kuomba tusikie na kuhurumia. Bwana
Hurumia Bwana, hurumia Bwana,
Bwana hurumia.
Yesu, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Lola mercy, Lola mercy. Ganya, Mukama, ganya, Mukama, ganya.
Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, uliye wa thamani kushinda wakerubi, uliye na utukufu kupita bila kiasi wa serafi, uliye mzaa Mungu Neno, na umebaki bikira, uliye mzazi Mungu kweli, tunakutukuza. Kwa kuwa umeutazama unyonge wa mjakazi wako, kwa maana tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Uliye wa thamani kushinda wakerubi, uliye na utukufu kupita bila kiasi wa serafi, uliye mzaa Mungu Neno, na umebaki bikira, uliye mzazi Mungu kweli, tunakutukuza. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa wanao mcha. Uliye wa thamani kushinda wakerubi, uliye na utukufu kupita bila kiasi wa serafi, uliye mzaa Mungu Neno, na umebaki bikira, uliye mzazi Mungu kweli, tunakutukuza. Amefanya nguvu kwa mkono wake, matanya yaliyo na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Uliye wa thamani kushinda wakerubi, uliye na utukufu kupita bila kiasi wa serafi, uliye mzaa Mungu Neno, na umebaki bikira, uliye mzazi Mungu kweli, tunakutukuza. Kama Wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza, wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali ameondoa mikono mitupu. Uliye wa thamani kushinda wakerubi, uliye na utukufu kupita bila kiasi wa serafi, uliye mzaa Mungu Neno, na umebaki bikira, uliye mzazi Mungu kweli, tunakutukuza. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Uliye wa thamani kushinda wakerubi, uliye na utukufu kupita bila kiasi wa serafi, uliye mzaa Mungu Neno, na umebaki bikira, uliye mzazi Mungu kweli, tunakukuza wewe. Sifu roho yangu Bikira mheshimiwa na mtukufu zaidi kuliko majeshi ya mbinguni. Naona fumbo la ajabu na lisilojirudia, pango kuwa mbingu, bikira kuwa Asia wa Nairobi, oni kuwa mahali alipolazwa yeye asiyewekwa popote, Kristo Mungu ambaye tunatukuza kwa nyimbo.
Tena kwa amani Bwana.
Bwana hurumia,
Kwa neema yako.
Bwana hurumia. Sasi Mungu mtakatifu sana, utuokoe kwako Ee Bwana. Kwani ametutembelea Mwokozi wetu kutoka juu, machweo ya mashariki, nasi tulio chini tumeona ukweli wake, kwa kuwa Bwana amezaliwa kutoka kwa Bikira. Mwenyezi Mungu aliwaambia, Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia, hata niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Kama umande unaotokeza alfajiri mapema, Mwenyezi Mungu amekuapia, wala tabadili nia yake. Utukufu kwako uliyenyesha nuru, utukufu kwa Mungu juu, na nchini amani, na mapendezi kwa wanadamu. Tukusifu, tukuhimidi, tukusujudu, tukutukuza, tukushukuru kwa utukufu
Wako Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, E Bwana uwe Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, unayechukua dhambi za dunia, utuhurumie. Unayechukua dhambi za dunia, uyapokee maombi yetu. Unayeketi kuume kwa Baba na kutuhurumia, kwa kuwa utakatifu wa pekee yu Bwana wa pekee Yesu Kristo, kwa utukufu wa Baba. Amen. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele hata milele na milele. Ee Bwana, utujalie katika siku hii kujilinda bila dhambi. Wahimidiwa Ee Bwana Mungu wa mababa zetu, jina lako linasifiwa na linatukuzwa kwa milele. Amen. Ee Bwana, huruma yako iwe nasi tulivyokutumaini wewe. Wahimidiwa Ee Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa Ee Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Wahimidiwa Ee Bwana, unifundishe zilizo haki zako. Ee Bwana, umekuwa kimbilio letu kwa kizazi na kizazi. Nasema, Ee Bwana, unihurumie, uniponye nafsi yangu, maana nimetendea dhambi. Ee Bwana, nimekimbilia kwako, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, maana ndiwe Mungu wangu, maana wewe chemchemi ya uzima. Katika nuru yako tunaona nuru, zidumishe huruma zako kwao wakujuao. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Mungu mtakatifu,
Mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Mungu mtakatifu, mweza mtakatifu, usiyekufa mtakatifu, utuhurumie. Leo wokovu umefanyika duniani, tumwimbie aliyefufuka kaburini na Mwokozi wa uzima wetu, kwa kuwa ibomoa mauti kwa mauti, ametupa sisi kushinda na huruma kubwa.
Uhimidiwe Ufalme wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Amen.
Duniani kote
Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia.
kwa ajili ya
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Kwako ee Bwana. Amen. Nafsi yangu mhimidi Bwana, nitamhimidi Bwana wangu ningali hai. Kwa maombi ya mzazi Mungu, ee Mwokozi, utuokoe. Nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usahau fadhili zake zote. Kwa maombi ya mzazi Mungu, ee Mwokozi, utuokoe. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake na vitawala vitu vyote. Kwa maombi ya mzazi Mungu, ee Mwokozi, utuokoe.
Mtakatifu daima.
Sasa Mungu mtakatifu sana, utuokoe.
Baba anashangilia kujiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Kwako ee Bwana.
Kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa siku zote hata milele na milele.
Amen. Nafsi yangu msifu Bwana, nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Ee Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Yeye ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Ee Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Bwana atamiliki milele na Mungu wako ni Sayuni kizazi hata kizazi. Ee Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Uliye mwana ukakubali kwa ajili ya wokovu wetu, kupata mwili kwa Maria mzazi Mungu, ina Bikira daima, ukawa mto bila kujigeuza, na ukasulubiwa. Ee Kristo, ukakanyaga kifo kwa kifo. Ule mmoja wa Utatu Takatifu na unatukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, utukuze.
Nenda kwa amani, tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Jifanye Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia. Mzazi Mungu takatifu sana, utuokoe. Kwako ee Bwana. Amen. Uzima usiyekufa ulishuka kifoni na kuangamiza kuzimu kwa mng'aro wa Mungu, ulifufua wafu kuzimuni mwa nchi. Majeshi yote ya mbinguni yalipaza sauti, Ee Kristo Mungu wetu, mpaji wa uhai, utukufu Kwako kuzaliwa kwako Kristo Mungu wetu kulileta ulimwenguni nuru ya ujuzi, maana kwao wenye kuabudu nyota walifundishwa na nyota kukusujudu wewe jua lake na kukujua machweo kutoka juu, utukufu kwako Ee Bwana. Njoni tusujudie na kumwabudia Kristo Ee Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Ee Mwana wa Mungu uliyefufuka katika wafu, utuokoe sisi twakuimbia haleluya. Ee uzima usiyekufa ulishuka kifoni na kuangamiza kuzimu kwa mng'aro wa umu, ulifufua wafu kuzimuni mwa nchi. Majeshi yote ya mbinguni yalipaza sauti, Ee Kristo Mungu wetu, mpaji wa uhai, utukufu kwako. Kuzaliwa kwako Kristo Mungu wetu kulileta ulimwenguni nuru ya ujuzi, maana kwao wenye kuabudu nyota walifundisha na nyota kukusujudu wewe jua lake na kukujua machweo kutoka juu, utukufu kwako Ee Bwana. Leo Bikira amemzaa shindaye kila siri na nchi pango kwa asiyepepwa inaleta wa malaika na wachungaji wanasifu, tena wagoze wanaelekeza na nyota. Kwako wamezaliwa mwana mchanga, Mungu kabla ya milele.
Tumuombe Bwana.
Wahurumia.
Kwa Baba na Mwana na Mtakatifu, sasa siku zote hata milele na milele.
Mungu mtakatifu.
Mtakatifu, utuhurumie Mungu Mtakatifu, weza
Mtakatifu usiyekufa takatifu utuhurumie.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amen. Usiyekufa Takatifu, utuhurumie. Mungu
Takatifu usiyekufa takatifu, utuhurumie.
Bwana, ndugu zangu na
Tusikilize.
Bwana wewe mfalme, sikie siku tukuitao.
Hekima.
Barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia.
Tusikilize.
Kwa maana ndugu zangu, Injili niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa si ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikilikalia wivu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, aliona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Nikakaa naye kwa siku 13. Lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana.
Haleluya.
Tusikilize Evanjeli takatifu. Amani kwa wote.
Na iwe roho yako.
Evanjeli takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo. Tusikilize.
Utukufu kwako Ee Bwana, utukufu kwako.
Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto, akamwambia, amka, chukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri, kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri, akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno lililosemwa Bwana kwa njia ya nabii litimie: nilimwita mwanangu kutoka Misri. Herode alipogundua kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemuaga, alikasirika sana, akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehemu na kando kando yake wenye umri wa miaka 2 na chini yake wauawe. Alifanya hivyo kufuatana na muda aliyopata kujua kutoka kwa wale wataalamu wa nyota. Ndivyo yalivyotimia maneno yaliyosemwa kwa njia ya nabii Yeremia: sauti imesikika huko Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli anawalilia watoto wake, wala hataki kutulizwa, maana wote wamefariki. Baada ya kifo cha Herode, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto kule Misri, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mrudi tena katika nchi ya Israeli, maana wale waliotaka kumuua mtoto huyo wamekwisha kufa. Basi Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake akarejea nchini Israeli. Lakini Yosefu aliposikia kwamba Arkelao mwanawe Herode alikuwa mfalme wa Yudea mahali pa baba yake, aliogopa kwenda huko. Naye baada ya kuonywa katika ndoto alikwenda pande za Galilaya, akahamia katika mji uitwao Nazareti. Ndivyo alivyotimia maneno yaliyonenwa kwa njia ya manabii: ataitwa Mnazareti.
Utukufu kwako Ee Bwana, utukufu kwako.
Tuseme hivi: Bwana,
Bwana hurumia, Bwana hurumia.
tunakuhurumia.
Tawala kwa kutukufa Baba na Mwana Mtakatifu, sasa siku zote hata milele na milele.
Amen.
Kwa Bwana.
Bwana hurumia,
Katika mbele tumuombe Bwana.
Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia,
Kweli Takatifu Katoliki na Mitume,
Bwana hurumia,
hifadhi Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia,
Kwa Bwana.
kwako ee Bwana.
Niwatumia watu wa Mungu kumwamini Yesu Kristo Mungu Bwana wetu, Mwana wako wa pekee, na watumishi wako wakati mbele yako. Wastahili kuzaliwa mara pili kwa kupewa maondoleo ya dhambi na agano lisiloharibika, kuwaunganisha na kanisa lako takatifu Katoliki na Roho, tuhesabie katika kundi lako la ili hata pamoja nasi walitumikia kwa heshima la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Bwana hurumia, Bwana hurumia, Imidi.
Shukuru Bwana Mungu wa majeshi uliotustahilisha hata sasa kusimama mbele ya madhabahu yako takatifu na kusujudu mbele yako tukiomba huruma yako kwa ajili ya dhambi zetu na makosa ya watu wanaotuzunguka. Ee Mungu, pokea maombi yetu, kusalisha kuletea maombi, dua na sadaka bila damu kwa ajili ya watu wako. Tuwezeshe uliotuweka katika utumishi huu kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, ili tunapokuita wakati wote na mahali popote na bila karibio, ila katika ushuhuda na dhamira yetu safi, ili tukikusikiliza sisi tufadhili kadri ya wingi wa huruma wako. Kwa kuwa utukufu wote, heshima na utukufu ni haki yako ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Tena na tena kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Hifadhi Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia, Imidi.
Tena na tena tunakusujudu na kuomba watakatifu na pendo la damu kusikia maombi yetu, safisha roho zetu na miili yetu, ukiwa maji safi na roho tena utupe kusimama mbele ya madhabahu yako bila hatia magumu. Hata wapa waliosali pamoja nasi maendeleo ya maisha na imani na hekima ya Roho, wajalie kuabudu daima kwa hofu na upendo, tena kushiriki ushirika wako, wastahili kuingia katika ufalme wako mbinguni. Ili sisi tukilindwa daima kwa utawa wako, tukiwa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Bwana Mungu, tukumbuke sisi sote katika ufalme wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Bwana Mungu, mshemasi watawala roho zetu wote katika Kristo. Bwana Mungu akumbuke wasafiri waliobakiza kwa kipimo. Bwana Mungu akumbuke hata wote waliotumia mahali hapa kwa ajili ya Ekaristi Takatifu ya mwili na jina yake. Bwana Mungu, tukumbuke sisi sote katika ufalme wako daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Na majeshi
Tumalize maombi yetu kwa Bwana.
Bwana hurumia,
Kwa imani na kumcha Mungu tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Kwa neema yako.
Bwana hurumia,
Kila dhambi tuombe kwa Bwana.
Kidie Bwana,
Amani, uongozi na kuituliza roho zetu na miili yetu tuombe kwa Bwana.
Kidie Bwana,
Dhambi zenye makosa yetu tuombe kwa Bwana.
Kidie Bwana,
Na maisha yetu tuombe kwa Bwana.
Nyekeleza mkama,
Maisha yetu inayobaki kwa amani tuombe kwa Bwana.
nyekeleza mkama,
Mwisho wa maisha yetu katika Kristo. Kwa amani jambo Mungu aitena tuliye mbele ya kitabu cha Kristo.
nyekeleza waitoka,
Kukuletea kipaji na dhabihu za Roho kwa ajili ya dhambi zetu na makosa ya watu, tena kutustahilisha kuona neema zako, ili upendezwe na dhabihu yetu na Roho mwema wa neema zako akaye juu yetu na kipaji hiki na watu wako wote. Kwa huruma za Mwana wako wa pekee pamoja na wewe vilivyo na Roho Mtakatifu kamili na kwa hai sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen.
Amani kwa wote.
Na iwe roho yako.
Ekaristi kwa sisi ni shukrani ya tuungame.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu ni moja na usiye tena.
Milango kwa milango tusikie kwa hekima.
Nasadiki Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, hata vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tena Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana aliyezaliwa na Baba
Mwana wa Mungu aliyezaliwa kabla ya wakati wote, Mungu kutoka Mungu, Mungu kweli kutoka Mungu kweli, aliyezaliwa hakuumbwa, aliye
Mungu toka Mungu, Mungu kweli toka Mungu kweli, aliyezaliwa hakuumbwa, aliye asili moja na Baba, yeye yote tulifanya, aliyeshuka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na wokovu wetu, akapata mwili kwa Maria Bikira na kwa Roho Mtakatifu, hata kuwa mtu, aliyesulubiwa kwa ajili yetu wakati wa enzi za Pontio Pilato, akateswa, akawekwa kaburini, aliyefufuka katika siku ya tatu kama ilivyoandikwa, aliyepaa mbinguni, ndipo alipokaa kuume kwa Baba, atakayekuja mara ya pili kwa utukufu, kwa hukumu walio hai na wafu, na ufalme wake utakuwa na mwisho.
yote aliyeshuka mbinguni kwa ajili yetu na akapata mwili kwa Maria kwa Roho hata wakati wa kama maandiko,
Tena sadiki Roho Mtakatifu, yu Bwana yupaji wa uhai, aliyetoka kwa Baba, anayeshuhudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tena sadiki Eklesia moja takatifu Katoliki na la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na tumaini ufufuo wa wafu, hata uzima wa ulimwengu utakaokuja. Amina.
Tusimame vizuri, tusimame kwa hofu, tuangalie kwenye sadaka takatifu kwa amani.
Huruma ya amani, dhabihu ya sifa.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na ninyi nyote.
Na uwe kwa roho yako.
Tuinue mioyo yetu juu.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana.
Ni wajibu na haki. Ni wajibu na haki.
Kwa yote
Ni wajibu.
Uliyetufanya Baba kutoka mkononi mwako kutuwezesha na ulifanya hata kupaa mbinguni ili kutupatia ufalme wako utakaokuja. Kwa ajili hiyo tunakushukuru na mama wako Bikira wako mtakatifu na kushukuru kwa ajili ya kutuendelea kazi mbalimbali uliyotutendea. Tunashukuru hata kwa ajili ya aliyokubali kupokea kwa mikono yetu. Ingawa simama mbele zako maelfu ya malaika wakuu na mamilioni ya malaika makerubi waserafi na mabawa sita matoleo ya kutetea wakiimba wakipaza sauti kuu na kusema wimbo wa shangwe.
Takatifu, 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 Bwana Sabaoth, nchi na mbingu zimejazwa na utukufu
Mashariki waungama watawa na kila mwenye haki iliyomalizika katika imani. Kwa ajili ya matendo yao mtakatifu kamili, sina amani kwa zaidi kushinda wote, mama yetu mtukufu mzazi mtakatifu daima.
Ni wajibu kweli kukuita mzazi Mungu mpaye wa daima na bila kuwa tena mama wa Mungu wetu.
Na wakumbuke
Ole wa thamani kushinda wa Herode, onaye utukufu kupita bila kiasi wa serafi. Uliye msaada Mungu leo bila kukuharibu.
na watumishi katika msalaba wa
Uliye mzazi Mungu kweli tunakutukuza
na sisi Ee Bwana, kwanza mkumbuke Mhashamu Askofu wetu wa Katoliko na umlinde katika kanisa lako takatifu ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima pia na miaka, kwa kushika imara neno la ukweli wako. Pia Ee Bwana, kumbuka na wakumbuka na kila mmoja na wote.
na kila mmoja na wote.
Wakumbuke Bwana, safiri Bwana, kwa alipopita magonjwa watoto kwa ajili ya wokovu wao. Ee Bwana, wakumbuke hao wanaotenda matendo mema katika kanisa lako takatifu na wale wanaokumbuka maskini, na tuletee sisi wote huruma yako. Na utujalie sisi kwa kinywa kimoja na moyo mmoja kuitukuza na kulisifu jina lako adhimu na heshima la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Oh,
Neema ya Yesu Kristo Mungu na Mwokozi wetu iwe pamoja na ninyi nyote.
na iwe wako
Watakatifu wote tena kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia,
Roho ya Mtakatifu mbinguni duniani kwa manukato ya Roho ya Kiroho, apumzishe neema ya Mungu na karama ya Mtakatifu, muombe Bwana.
Bwana hurumia,
Baba ya Mtakatifu, muombe Bwana.
Bwana hurumia,
Kwa ajili ya kwa neema yako.
Bwana hurumia,
Sisi na kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tuiweke mikononi mwa Kristo Mungu.
kwako ee Bwana.
Katika fumbo lako la mbinguni la kutisha sana la fedha hii takatifu na ya kiroho. Kwa dhamira safi tupate maondoleo ya dhambi, msamaha wa makosa yetu, ushirika wa Roho Mtakatifu, urithi wa ufalme wa mbinguni zaidi mbele zako mara mara tena. Na ukustahilishe Bwana Baba wa na Mtakatifu bila hukumu kuu na ujasiri kuita wewe Mungu Baba uliye mbinguni na kusema.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe deni zetu kama nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, tena usitie majaribuni, tuokoe na yule mwovu.
Kwa kuwa ufalme na uwezo na utukufu ni wako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amani kwa wote.
Na iwe
Kwa Mbinguni hao walioadhimisha kuja kwako, kwa kuwa wewe pamoja na damu ya kwako ulimwengu wa kutisha. Basi Bwana wa Bwana, tupatie vipaji hivi viwafae kwa ajili ya muda wetu kwa ajili yake usafiri na usafiri kwa ajili ya Bwana mtakuja kwa Mungu wa milele. Kwa neema na rehema na upendo wa wanadamu, mwana wako atulie pamoja nami mbinguni na Roho Mtakatifu na mema na mfalme wa uhai sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen.
Roho mzima wako uangalie kujalia kutakasa wewe unayekaa juu pamoja na Baba tena hapa pamoja nasi bila kuonekana. Na ukubali kushirikisha kwa mkono wako wenye nguvu mwili wako na damu yako iheshimiwe, na kwa njia yetu kuwashirikisha washirika wote. Usikilize vipaji vitakatifu kwa watu watakatifu.
Takatifu moja, Bwana ni moja, Yesu Kristo kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Sioni Bwana kutoka mbinguni msifuni katika mahali palipo juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sadiki Bwana na kuungama kwa wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliyekuja duniani kuwaokoa wenye dhambi, kati yao ni mimi wa kwanza.
Tena sadiki kuwa huu ndio mwili wako bila doa, na hii ndiyo damu yako iheshimiwa. Basi nakuomba unihurumie na kunisamehe makosa isiyo ya hiari, kwa maneno ama kwa matendo,
yangu ya hiari ama ninayofahamu ama nisiyoyafahamu.
Na unistahili kushiriki
katika fumbo lako lisilo na doa, ya maondoleo ya dhambi na uzima wa milele.
kwa ajili ya
Tazama na ushirika wa Mungu, wewe Muumba, usinichome katika kushiriki, kwa kuwa moto kwa wachomo wasiostahili, bali unisafishe na kila doa.
ujia Ee Mungu,
Unipokee leo, ee Mwana wa Mungu, kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na kuungama. Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako. Ee mtu ogopa ukiona damu hii ya Mungu, kwa kuwa ni moto kwa wachomo wasiostahili. Mwili wa Mungu unaniisha na kunigeuzia umungu, ufanye roho wa Mungu na kuniisha akili kwa njia ya asili. Umenivuta ee Kristo, nikawa na hamu yako, na umenigeuza kwa upendo wako wa umungu. Bali uchome dhambi zangu kwa moto wa kiroho, na unipatie kujaa furaha yako kubwa, ili nikifurahiwa sana niadhimishe mahudhurio yako mawili mwemao. Faharini pa watakatifu wako, jinsi nitakavyoingia mimi nisiyestahili. Kwa kuwa ningekuwa na ujasiri kuingia katika chumba cha harusi, nguo yangu isiyostahili kwa harusi na nishtaki. Hivyo malaika wangenifunga na kunitupa nje. Ee Bwana, usafishe uchafu wa roho yangu na kuniokoa mpendo wanadamu. Ee Bwana mabwana, mpendo wanadamu, Yesu Kristo Mungu wangu, na kuomba vitakatifu hivi sio kwa kunihukumu, kwa kuwa mimi nashiriki bila kustahili, bali viwe za kusafishwa na utakaso wa roho hata mwili, tena ahadi ya uzima na ufalme ujao. Basi ni vyema mimi kumtegemea Mungu na kuiweka kwa Bwana matumaini ya wokovu wangu. Unipokee leo, ee Mwana wa Mungu, kwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi kuungama. Unikumbuke Bwana katika ufalme wako. Takatifu moja, Bwana ni mmoja, Yesu Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Takatifu moja, Bwana ni mmoja, Yesu, Yesu Kristo wa utukufu Baba. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Takatifu moja, Bwana ni mmoja, Yesu, Yesu Kristo wa utukufu wangu Baba. Katika Bwana mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Takatifu moja, Bwana ni mmoja, Yesu, Yesu Kristo wa utukufu wangu Baba. Sherekeni mwili wa Kristo, sherekeni, sherekeni mwili wa Kristo, sherekeni, mwili wa Kristo.
Yesu anatoa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kuombea dhambi na uzima wa milele. Simama. Ee Bwana, kwa watu wako wabariki urithi wako
Tolewa kwako Kristo Mungu wetu, ulileta ulimwengu ni nuru ya ujuzi, maana kwao wenye kuabudu nyota walifundishwa na nyota kukusujudu Kwako, ee Bwana.
Daima sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen.
Tuamini na baada ya kutukufu mtakatifu na kuwatoa tunakuokoka kweli, tumshukuru Bwana.
Bwana hurumia,
Kweli tuhifadhi Mungu kwa neema yako.
Bwana hurumia,
Siku yote ni takatifu bila dhambi. Sisi na kila mmoja wetu hata tuendelee kuweka mikononi mwa Kristo Mungu.
kwako, ee Bwana.
Kwa kuwa wewe ni ubatizo wetu na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen.
Twende kwa amani tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kutegemewa kwa watu wako na ubariki urithi wako, ulinde ujenzi wa kanisa lako kwa takaswa na upendo uzuri wa nyumba yako, wako wa utukufu wa watu wako wa Mungu, tena Kristo wako nyumba yote. Matendo yako amani tena kanisa lako, mapate viongozi wetu, majeshi na watu wako wote. Kwa kuwa kila ukarimu wema na kila kipaji kilichokamili kinatoka kwako ndiye Baba wa nuru, na kwako tunatoa utukufu, kushukuru, kusujudu kwa Baba na Mwana Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Amen. Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele. Jina la Bwana lihimidiwe tangu sasa hata milele. Ibara ly'Omukama lisingizibwe wemabwe n'ebiro byona.
Tumuombe Bwana.
Bwana hurumia.
Kwa neema yake ya Mungu na umoja wa wanadamu, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Kristo Mungu wetu, matumaini yetu tukufu kwako.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia. Wewe ni mtakatifu, bariki.
Aliyezaliwa na Bikira kwa ajili yetu Yesu Mungu wetu wa kweli, kwa maombi ya mamlaka asiye na doa Mariamu Mtakatifu kamilifu wa Mungu na mstari wa 20 wa awali, kwa watunzi wa majeshi ya mbinguni yasiyo na miili, kwa maombi ya Yohana Nabii mtangulizi na Mathayo heshima na usiku ya mitume watakatifu, watukufu na usiku wa mashahidi watakatifu na washahidi wazuri, ya mababu Mungu wa kibinadamu watakatifu tunaokumbuka siku ya leo, Mtakatifu na Nabii Daudi na Yosefu wake Maria na Yakobo ndugu yake Yesu na ya wale watoto 14 wa Bethlehemu waliochinjwa na Herode na Yohana Kristo Askofu Konstantinople ambaye mfalme yake na watakatifu wote watumie na watuokoe, kwa kuwa Mungu mwema wa aina ya mpendo wanadamu.
Ee Bwana,
Kwa maombi ya mababa wetu watakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo Mungu wetu, tumie na utuokoe. Utatu Mtakatifu awalinde ninyi nyote.
Tubariki na kutakasa Bwana mwingi kwa miaka mingi.
Amani awakirimie ninyi.
Amen.
Nita
Takupenda ee Bwana, nguvu Yangu. Bwana ni imara yangu na boma yangu na Mwokozi wangu. Nitakupenda Ee Bwana, nguvu zangu. Bwana ni imara yangu na boma yangu na Mwokozi wangu.
Furaha na amani ya Kristo. Ndio salama ambayo mmejizoea. Sasa nikisema Kristo amezaliwa.
Bwana